Karibu sana katika sehemu ya sita ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Maumivu. Katika sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Janice alikuwa analalamika sana juu ya alichokifanya Esther juu ya Maxi, ambapo ilijulikana kwamba Esther lengo lake ilikuwa ni Maxi afe ili aweze kumpata Crispin kutoka kwa Greyana. Na alichokifanya Esther ilikuwa ni kumpola Greyana hela zote zilizokuwa benki, na lengo ni kwamba atakapougua Maxi basi wasipate hela yoyote ya kuweza kumpeleka Maxi hospitali. Janice aliishia kusema kweli mapenzi ni upofu, lakini at least angemwonea huruma G kwa sababu ameishi naye na amemlea vyema. Sasa kwa nini amfanyie mwenzake hivyo? Alifoka Janice alionyesha kuwa na uchungu juu ya alichokifanya Esther. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu hapa ya sita ya simulizi hii Maumivu. Kumbuka tu mtunzi ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni Director ON. Kumbuka ya kwamba unaweza kutupata kupitia 0677 062 012. Salma unampata kupitia 0676 168 548. Simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SmixApp na simulizi zote mpya huanzia ndani ya application hiyo. Tuende pamoja ndani ya sehemu ya sita, msimu wa pili, Maumivu. Wewe tulicho nacho, tumsaidie Max, malalamiko baadaye. Mimi nina kama milioni 6 hivi. Ngoja niende benki nikatoe. Haina haja, nimeshapata watu ambao jioni tutaenda kuchukua hizo pesa. Na Max kesho asubuhi nitaenda naye hospitali. Ilisikika sauti ya Crispin na baadaye Janice alikuwa ndani kwake. Crispin kashapata pesa na kesho Max anafanyia operation. Huna tulichokifanya hata. Janice alikuwa akiongea na Esther. Usijali, najua wapi ambapo atazitegemea hizo pesa. Nilimsoma vizuri sana kabla ya kufanya kazi kwake. Kwa hiyo usipate tabu, nitashughulikia swala hilo. Alikata simu Esther na alionekana na kuona namba za watu mezani kwake. Ilifika majira ya jioni na Ervin alikuja akiwa na vumbi kila mara. Nilitegemea itajaa milioni 50, lakini nimeambulia milioni 20 tu. Ila usijali, wewe zidi kuongezea ongezea tu, tutapata zote, usiwe na hofu. Usijali kaka, tayari nimeshaongea na mashauri wenzangu pale pamoja na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa, hivyo pesa itajaa. Tena ngoja niwatafute, maana wengi walisema kwamba jioni niwatumie account namba ya benki. Alianza kuwapigia baadhi na hawakuwa wakipatikana, na hata simu nyingine ziliita na kukata bila kupokelewa. Hii sio kawaida mbona? Alizidi kupiga na hakupata majibu yoyote. Labda ngoja niende mwenyewe, ndio itakuwa vizuri. Sasa hivi ofisi nyingi mabosi hawapo. Tayari ishakuwa jioni. Kesho asubuhi tutaamkia huko. Hapana, ngoja nikajaribu hivyo hivyo. Crispin alichukua ufunguo wa gari na kutoka zake. Zilipita siku mbili pasipokuwa na ongezeko la pesa yoyote ile, na sasa waliamua kuuza nyumba zote mbili zenye thamani ya shilingi milioni 200. Wewe nipe milioni 100 tu. Hiyo ndo mimi naitaka. Afu chukue nyumba zote mbili. Haina shida, alijibu tajiri mmoja na kusaini karatasi, kisha akampatia Chris aliyesaini pamoja na Greyana, huku yeye na baba yake G akisaini pia. Then cheki hapa. Hela utaenda kuichukulia benki. Asante, alijibu Crispin akiwa na furaha kwelikweli. Naenda benki sasa, nitahamishia pesa moja kwa moja kwenye akaunti ya hospitali na Max atapata matibabu. G, tangulia hospitali, naambia kwamba pesa itaingia, wafanye maandalizi ya operation. Twende, alisema Keisha na kuinuka. Nisubiri nikabadili nguo twende wote, alisema Ervin na kuelekea ndani ya chumba walichokuwa wamekabidhiwa na Anna, bibi yake na Greyana. Crispin aliondoka mwenyewe na kumwacha kila mtu. Yuko wapi? Ana wengi na mtoto wake huyo. Kashaenda mwenyewe nakwambia, alijibu Janice na kuingia kutoka nje. Alipiga simu na kusema, ametoka mwenyewe sasa hivi, mfuatilieni. Alikata simu na kutabasamu. Hakuna njia Max kusaidika zaidi ya kifo Crispin. Kisha mimi na kuwa na wewe. Crispin alimaliza kudraw pesa zote na sasa alihitaji kukabidhi kwa ajili ya kuingiza kwenye akaunti ya benki ya hospitali. Ghafla zilisikika milio ya risasi ndani ya benki ile na watu wote walala chini, huku Crispin akibaki akiwa na shangaa tu. Walimnyokea moja kwa moja Crispin kisha wakataka kuzichukua pesa zake. Hapana, pesa zangu ziacheni. Hizi zinatakiwa kusaidia maisha ya mwanangu. Ingieni huko benki, ndiko ziko nyingi zaidi ya hizi. Hebu mzibue huyo, atolee kelele zake hapa, alisema mmoja kati yao, na Crispin alianza kupigwa na vitako vya bunduki huku mmoja akikusanya fedha zile na kuziweka kwenye begi kubwa. Crispin alijitahidi kupambana na kila alivyojaribu kujitahidi ndivyo damu nyingi zilivyokuwa zikimwagika katika mwili wake, na mwishoni alizimia akabaki kusema tu, mtoto wangu, hizo pesa mnazochukua ndio uhai wake. Mwishowe alizimia na watu sasa walianza kupiga mayowe baada ya majambazi yale kuondoka, na wengine walipita juu ya mwili wa Crispin.
Crispin alikuja kupata fahamu akiwa hospitali. Ziko wapi pesa Crispin? Aliuliza Greyana. Wamechukua, alijibu Crispin kirahisi tu kwa akimtizama Greyana. Usinitanie wewe, nataka pesa za matibabu ya mwanangu. Naomba hela ambazo umezidraw. Nipe pesa mtoto wangu afanyie matibabu. Je, angalia ile ya Crispin ilivyo mbaya. Tujali kwanza uhai wake. Kama ni pesa tutatafuta tu, alisema Ervin. Tutatafuta? Yaani pesa tulishapata na huyu mbwa kaenda kupoteza huko. Tunazipataje hizo pesa sasa? Aliuliza Ji kwa hasira akimtizama Crispin. Kwa hiyo nifanyaje? Huo ni jinsi gani ambavyo nilivyoumia nikiwa napambania hizo pesa? Nilipambania siende mahali. Na wewe unafikiri kwamba niliwachia tu kirahisi rahisi wakachukua? Kwa hiyo nifanyaje? Wewe ni jinsi nilivyoumia nikiwa napambania hizo pesa ziende mahala? Au unafikiri kwamba niliwachia kama kuna biashara tulikuwa tunaifanya? Kwa hiyo sasa tutapata pesa siku ya 4 leo Crispin, na zimebaki siku 3 tu. Nitapata, alijibu Crispin akijitahidi kuinuka kitandani. Chris, huwezi kufanya chochote kwa sasa. Hebu tulia kwanza. Mpaka sasa zile milioni 5 zote zimetumika hospitalini. Kwa hiyo ni kama tunaanza upya tena. Mimi sijali, nitazipata tu hizo milioni 100. Alijibu Crispin na kujitoa kitandani kinguvunguvu akijiburuta na kutoka zake nje. Ervin alimfuata nyuma huku Ji akiingia katika chumba cha mwanae aliyekuwa akipumulia oxygen na mipira mingine ikiwa katika mwili wake. Alimtazama mwanae na kuanza kuangua kilio huku akijiziba mdomo wake. Maxi alifumbua macho yake baada ya kusikia miguno ya kilio karibu yake. Alipeleka mikono yake taratibu na kutoa mpira puani kisha akaita, "Mama." Abe. Aliitikia Ji na kufuta machozi yake kisha akamuuliza, "Unajisikiaje?" Usijali, kapteni atapata pesa na mimi nitapona tu. Baba ameniambia kwamba tupo kwenye misheni. Mimi natakiwa nipigane na magonjwa nikishinda nitanunulia iPad. Na huu utakuwa ni mshahara wangu wa kwanza. Sawa, pambana sasa upate mshahara wako eh. Mpigie baba simu. G alipiga simu ya Crispin na Crispin alipokea. Hello, Captain. Aliita Maxi na Crispin alisimamisha gari lake huku machozi yakimtoka. Unalia? Aliuliza Maxi. Hapana, kwa nini nilie? Vipi, unajisikiaje? Ah, bado naumwa. Ila napigana na maadui zangu ili nipokee mshahara wangu wa kwanza. Sawa. Ah, leo hujaje kuniona? Crispin alitazama kwenye kioo na alikuwa na ngewe uso mzima. Tuonane kesho mwanangu. Bado nashughulikia swala lako la mshahara na matibabu. Sawa baba, nakupenda. Nakupenda pia. Usikate tamaa, si unajua kwamba nakutegemea na nakuamini sana. Utapata hizo pesa tena kwa mara moja tu. Ndio mwanangu, naamini hivyo pia, alijibu Crispin akijikaza asitoe sauti ya kilio, na alimbusu mwanae na kisha alikata simu na kuangua kilio ndani ya gari. Upande mwingine, lakini Rihaki hii inakusaidia hii na ndo kama miguu yako kwa sasa. Sijali mimi, nenda kauze, leta hapa tumpeleke Max hospitali. Alijibu akikabidhi wheelchair, yani baskeli yake ya matairi, na Anna alijibu, sawa, ngoja na mimi nitoe vitu vyangu vya thamani, basi tukaunganishe unganishe tu. Turudi upande wa G. Esther, aliita G baada ya simu yake kuita. Kwa nini unanifanyia hivi? Kitu gani nimekosea mdogo wangu mpaka unacheza na maisha ya mtoto wangu? Hujui wewe hukuniamini nilipokuambia kwamba sijamuua Antonio. Ulinishushia kipigo na kaka ndo ambaye aliweza kuniamini mimi. Sasa kama ndio hivyo, Max amekosea mpaka umpe adhabu yangu. Tafadhali nipo chini ya miguu yako. Naomba hela kwa ajili ya matibabu ya Max. Najua kwamba hujazitumia fedha hizo zote. Sasa fanya tuonane na kaka asijue. Nipo hoteli ya KD saa 7 mchana. Esther alikata simu na G alitabasamu akiamini ya kuwa sasa mwanae ataweza kusaidika. Tukija upande wa Crispin, lakini gari zote nne zina thamani zaidi ya milioni 100. At least nipe hata milioni 100 tu. Bwana Crispin, mimi sina shida ya kununua magari, na kama unavyojua bado nina magari mengi sana na mzigo mwingine uko bandarini. Na kusaidia tu kama rafiki yangu na gari zote 5, hebu chukua shilingi milioni 60. Crispin aliguna na kutizama kadi za gari zote alizokuwa amekuja nazo. Unachukua au? Aliuliza. Basi atafanya milioni 80 badi. Na kuongeza milioni 5 hapo. Chukua uende. Sawa, tuma kwenye akaunti ya hospitali. Alitoa account number ya hospitali na pesa iliingizwa hapo hapo. Alipiga simu akimtafuta Greyana, lakini Greyana alikata simu na kuzima kabisa, kisha aliingia ndani ya hoteli ile. Alifika na kumkuta Esther akiwa amekaa kitandani huku pesa akiwa na milioni 100 zile zile ambazo ziliibwa benki na begi likiwa ni lile lile. Hizi hapa milioni 100, ila kwa sharti unipe kampuni yako. Karatasi hizi hapa saini. Kampuni tu, kuna kingine? Kampuni, alijibu Esther.
Rihanna alivuta karatasi na kutia saini kisha akachukua pesa na kumtizama Esther. Nitakurudia. Nitakurudia baada ya Max kupona na kuahidi. Sina uhakika kama hata utapona, alijibu Esther na Greyana aliondoka. Janice alitoka bafuni na kutabasamu. Unajua kucheza sana na akili za watu wewe. Sana tu, alijibu Esther kisha akampatia kinywaji Janice na kugonga cheers huku akinywa. Greyana alitoka nje akipanda gari lake kisha aliondoka eneo lile, na baada ya dakika 5 tu kupita alionekana Janice akiwa chini huku mapovu yakiwa yanamtoka mdomoni. Sina kazi na wewe. Sasa namtaka Crispin. Na Crispin hatuwezi kumtumia sisi wawili. Na Greyana wewe watatu, nitamtumia mimi mwenyewe. Alipiga simu na alionekana trafiki akikata simu kisha akastopisha gari la Greyana. G alipaki gari pembeni na baadaye alionekana kituo cha polisi. Hizi pesa ni fake. Zote hizi ni fake. Crispin alifika kituoni akiwa na hema juu juu na kuuliza, kuna nini tena? Robert alimfuata Crispin na kumwambia, njoo kutuzungumze. Kwa hiyo hizo pesa akasema katolea wapi? Hajasema chochote ila kuua so ili swala lisifike mbali. Inahitajika milioni 20 hivi. Robert, unajua kabisa kwamba naangalia pesa za mtoto. Sasa hela ya huyu mwingine mimi natolea wapi tena? Chris, kama hii kesi itafika mbali basi utatumia pesa zaidi ya hiyo. Yaani hapa nimeomba sana huyu aliyemkamata akasema kwamba milioni 20 kesi iishie hapa. Nitapunguza tu hiyo pesa ya hospitali. Nitafanyaje sasa? Alinungunika Crispin na Robert alisema, ningekuwa na pesa nyingine ningekusaidia, lakini niko mtupu kabisa, sina kitu. Ni sawa, hata hivyo ni matatizo yangu. Siwezi kulazimisha wewe unisaidie kwa kila tatizo, alijibu Crispin, na message iliingia kwenye simu yake na hapo hapo simu nayo iliita. Crispin, mimi na baki jiji tumejitahidi na ndo kiasi hicho tumepata, tutaendelea kujipiga piga tu mwanangu, sawa eh? Ndiyo mke wangu, nashukuru, alijibu Crispin na kutizama, ilikuwa ni milioni 8. Milioni 8 bado milioni 12, alijisemea Crispin. Baada ya kuomba kurudishiwa pesa kutoka kwenye akaunti ya hospitali alijibiwa, pesa ikiingia katika akaunti yetu ya hospitali hatuwezi kuitoa. Basi mnipe hata milioni 10 tu, kwani si ni pesa zangu? Na mmekaa nazo na hata mjamfanyia chochote kile mwanangu. Yaani mnasema tu kwamba mpaka hela ijae. Bwana Crispin, utatusamehe, ila kama tulivyosema kwamba pesa ikiingia katika akaunti ya hospitali hatuwezi kuitoa. Sawa, namtaka mtoto wangu na pesa zangu zote, sitaki tena nusu nusu. Sababu naona mnielewe kabisa. Na hakuna sheria inayolazimisha mimi nimbakishe mgonjwa wangu katika hospitali yenu. Nipatieni mwanangu na pesa zangu sasa hivi nataka. Baada ya lisali moja, Crispin alikabidhiwa mwanae pamoja na fedha zake baada ya kukatwa baadhi kwa matumizi ya hospitali kwa kipindi alichokaa hapo hospitali. Alitaka kupanda gari na alizuiliwa. Tunaomba funguo za gari, kwani gari hili kwa sasa sio mali yako. Okay. Crispin alitoa funguo za gari na kuita taksi. Muda ulienda na mambo yote yalikwisha kwa upande wa G ambaye alikuwa akitoka polisi huku akiuliza, gari langu liko wapi? Crispin alimtizama tu kwa hasira bila kumjibu kisha akaita taksi na kupanda ndani ya gari. G naye alipanda huku wakipelekwa katika nyumba waliokuwa wakiishi kwa sasa. Alifika na aliwakuta watu wote wakiwa wamekaa tu kwa huzuni. Nini shida? Aliuliza G na kisha alimwambia, Max yupo ndani. Nyumbani? Nyumbani wapi? Na anafanya nini badala ya kuwa hospitali? G alipeleka macho yake pembeni na alimuona Max akiwa ameegemea mapaja ya baba yake. Crispin, mtoto anafanya nini hapa nyumbani? Kwa nini umemtoa hospitali? Crispin alikuwa akimtizama tu pasina kumjibu chochote kile, huku akiwa ni mwenye hasira sana. Halo. Sawa, dokumenti zote tutaziweka tayari. Sawa. Alikata simu na kumwambia G, jiandae, tunauza kampuni ili tupate pesa za mtoto. Unisaidie kwa sasa hivi tu, ila nitatafuta pesa na kuinua tena kampuni yako. G alianza kugunaguna na alisema kwa sauti ya upole, zile milioni 100 ambazo ni feki ni kwamba kampuni nimeshaiuza. G aliita Anna akisimama huku Ervin naye akifanya hivyo hivyo. Nini? Aliuliza Crispin aliyepatwa na kigumizi cha ghafla akimuuliza, umesema pesa feki ndio umeuza kampuni yenye zaidi ya thamani ya bilioni 5? Umeuza kwa milioni 100 tena pesa feki? Au mimi nimesikia au msijasikia vizuri? Nilikuwa najaribu kusaidia kupata fedha kwa ajili ya mtoto, ila ndo bahati mbaya Crispin. Huna msaada wote G. Huna unachokisaidia zaidi ya kuzidisha matatizo tu kila siku, kila saa, kila sekunde. Yaani bora ungekufa hata wewe mbwa mkubwa wewe, alisema Crispin akiwa anamfuata kwa hasira na Ervin alimzuia. Huyu mse, mtoeni hapa, nitamuua mimi. Mtoeni mbele ya macho yangu, alifoka Crispin akiwa analia na Keisha alienda kumtoa na kumpeleka chumbani. Sijasema ndani, mtoeni hapa, sitaki kumuona kwenye nyumba. Maana nitamuua, nasema. Nitampiga mpaka nimuue.
Mtoeni hapa. Alifoka Crispin na ghafla alishika tu kichwa chake na kuzimia. Maxi alikuwa akilia tu huku naye G akiangua kilio kivyake. Hatimaye Maxi alikuwa kitandani huku mama yake akiwa anamenya chungwa na kuyakamua kwenye kikombe huku akilia na kufuta machozi yake. Sina msaada kweli. Kila ninachokifanya mimi ninaharibu tu, na kila ninapojaribu kutaka kumsaidia mtoto wangu ndo nazidi kumuua. Sasa imebaki siku mbili tu. Alikuwa akijiongelesha moyoni mwake, na Maxi alikuwa akimtizama mama yake japo kwa shida na kukumbuka ya kwamba ugomvi wa baba na mama yake hadi kufanya baba yake akazimia. Maxi alimtizama mama yake japo kwa shida na kukumbuka ugomvi wa baba na mama yake alikufanya baba yake kupelekea kuzimia. Alimtizama mama yake aliyekuwa amepotelea kwenye mawazo huku akilia tu. Aliinua mkono wake taratibu na kumgusa mama yake aliyeshtuka. G alifuta machozi yake na kutabasamu. Nini Maxi? Maji? Aliuliza G. Na Maxi alitikisa kichwa ishara ya ndio na kutoa tabasamu kwa mbali. Grayana aliweka kisu kitandani bila kufahamu nia ya mwanae. Grayana aliweka kisu kitandani bila kufahamu nia ya mwanae na kutoka nje. Maxi alikiinua kisu kile taratibu kabisa akiwa anakumbuka ugomvi wa babake na mama yake, kuzimia kwa baba yake, machozi ya mama yake, na kila mmoja alikuwa akimlilia yeye. Alitabasamu tu na kusema moyoni, baba, mimi nimeshindwa misheni hii. Kwani nakuumiza sana wewe. Kwenye maisha mengine nitapenda uzaliwe kama mtoto wangu na mimi nitakuwa baba yako. Alipeleka kisu kile shingoni mwake taratibu alianza kujikata, kwani hata nguvu za kujikata haraka haraka hakuwa nazo. Alitoa kisu kile kisha akahema kwa nguvu na kufumba macho yake. Alikiinua juu, na wakati huo nao Crispin alifungua mlango na kuingia chumbani kwa mwanae akiita, Soja. Alishtuka baada ya kuona kitendo alichokuwa anataka kukifanya mwanae. Aliwahi kisu kile na kukishika kwenye makali, kwani Maxi alikielekeza moyoni mwake. Alikiwahi kisu kile na kukishika kwenye makali, kwani Maxi alikielekeza moyoni sasa. Crispin alikitupa pembeni na hata Greyana aliona tukio lile. Jagi la maji lilimponyoka. Jagi la maji lilimponyoka na kufua chini. Maxi, Maxi, aliita G bila kujali ya kuwa jagi la glasi lilikuwa limepasuka. Alipita juu ya vioo vile akiwa hajavaa viatu. Watu wote walishtuka baada ya kusikia sauti kubwa ya Greyana. Ilitamka jina la Maxi na wote walikimbilia chumbani, na Maxi alikuwa akilia tu huku akimtizama baba yake aliyekuwa akimtizama na asijue amfanye nini. So, wewe huniamini si ndio? Aliuliza Crispin akimtizama Maxi. Huniamini mimi si ndio? Aliuliza swali lake akimuuliza Maxi aliyekuwa akilia tu. Sawa, fanya unachokitaka, fanya unachokifanya. Crispin alienda akaokota kisu na kumrudishia kisha akamshikisha kisu kile. Niue mimi kwanza. Niue kisha ujiue, sababu huniamini. Uamini kama mimi nitakutibu wewe, si ndio? Na nilikuahidi kwamba wiki haitaisha na bado siku mbili tu, lakini tayari huniamini tena. Aya, niue, niue, alisema Crispin huku akikandamiza kisu katika upande wake wa moyo. Maxi alichomoa mkono wake kwa nguvu na Ervin alikwenda kumnyang'anya kisu kile. Huniamini mimi eh? Huniamini kuwa mimi nitapata pesa za kuweza kutibu? Yaani huniamini kabisa eh? Haniamini mimi. Eh? Haamini kabisa kama mimi nitapata pesa za kuweza kumtibu. Yaani haamini kabisa yani. Maxi, mtake babako radhi. Fanya haraka, alisema Ervin na Maxi aliweka mikono yake sehemu moja ishara ya kuomba radhi na kuongea kwa sauti ya upole sana. Kwa hiyo siku hizi huniamini, si ndio? Unaona kama mimi siwezi kupata hizo milioni 100 kwa sababu kila ninachokitegemea ukiuza vyote vimeuzika na bado tujapata matibabu, si ndio? Unaona kama mimi siwezi kupata hizo milioni 100 za au aliuliza Crispin akiwa na jazba pamoja na hasira ndani yake. Naweza, na nakuhakikisha kwamba kesho saa kama hizi utakuwa hospitali ukifanyia matibabu. Wewe subiri hapa hapa uone, subiri. Crispin alitoka na Elvin alisema, msimwache Max mwenyewe dakika moja na vitu vyote vya hatari wekeni mbali naye. Alimfuata Crispin aliyekuwa nje akipiga kelele za hasira na za uchungu kweli kweli. Ukweli hakuna kitu kinachoweza kusaidia zaidi ya kuongeza matatizo. Alikitazama kisu kile na kukumbuka tukio la Maxi. Usifanye hivyo Maxi, babako anapambana kwa ajili yako eti. Mbona mkatisha tamaa sasa? Alizungumza kwa upole Keisha aliyekuwa amemkumbatia. Na Greyana alizidi tu kusema, hakuna ninachoweza kusaidia. Yaani mimi kila mara sababisha tu matatizo kwa Max na Crispin. Bibi yake alimfuata na kumkumbatia kwa akimtuliza.
Palipambazuka asubuhi na Crispin alikuwa pembeni ya mwanae upande wa kulia akiwa amekaa na Greyana alikuwa upande wa kushoto naye alikuwa amepitiwa na usingizi. Crispin alikurupuka wa kwanza akimtizama mwanae aliyekuwa bado katika usingizi. Alitabasamu tu na kumbusu kichwani na hapo nako G aliamka na kumtizama Crispin kisha akapeleka macho yake kwa mwanae Maxi. Maxi alifumba macho yake taratibu akiwa na tabasamu tu na aliita, "Baba." "Naam." "Nimeota leo umepata pesa nyingi sana na mimi niko hospitalini unanitibu." Crispin alitabasamu na kumwambia, "Ndio, leo nitaingiza pesa nyingi na kesho asubuhi sana tu utakuwa hospitali ukitibiwa." Maxi alitabasamu na kugeuka kumtizama mama yake. "Usijilaumu kwa kilichotokea jana. Yote yalikuwa ni makosa yangu, si ndio baba eh?" Crispin alitikisa kichwa ishara ya ndio, na hapo simu yake iliita. "Hello. Crispin Anton, kitambo sana ise. Alex hapa. Unaongea na classmate wako hapa. Nimepitia hapo ofisini kwako na shangaa kukuta bosi mwanamke. Tena ni binti mdogo mdogo tu kweli yani. Vipi lakini uko wapi?" "Nina shida Alex, tena kubwa tu ndugu yangu. Ya kama milioni 50 hivi. Mwanangu ana matatizo ya moyo pamoja na ini." "Oh, yuko wapi kwa sasa?" Aliuliza Alex. "Nyumbani tu ndugu yangu." "Crispin, huwezi kuwa serious. Mtoto ana ugonjwa mkubwa kama huo alafu namweka nyumbani? Nitafanya na pesa sina ndugu yangu." Alijibu Crispin. "Embu mwandae mtoto na wewe jiandae nakuja hapo sawa? Embu nitumie anwani ya wapi ulipo." "Sawa," alijibu Crispin akitabasamu na kukata simu. "Oh, nimepata pesa na leo utatibiwa wala sio kesho." Brian alitabasamu na Max alisema, "Ndio maana nimeota hivyo, ila pia nimeota ulikuwa unalia sana." "Ah, itakuwa nalia kwa furaha," alijibu Crispin na Max alisema, "Ah, ulikuwa unalia kwa uchungu." "Ah, mimi sijali, nataka wewe upone kwanza. Hayo mengine sitaki kuyajua. Umefanya vyema sana Alex." Ilisikika sauti ya Esther ikimpongeza Alex na kumwambia, "Nenda kawalete, ila jinsi mtaki hapa." "Sawa," alijibu Alex na kushuka ndani ya gari, na Esther alipiga simu mahara na kutoa oda. "Mjiandae leo, kwani mwenye moyo na ini lake atakuja kufanya operation leo. Hivyo madaktari mkae tayari." Alikata simu na kusema, "Nataka leo nionekane vyema, kwani mimi na Crispin tutashiriki mapenzi kwa mara ya kwanza." Alex alifika katika nyumba waishio Crispin ambaye tayari alikuwa yuko nje na mwanae pamoja na begi la vitu vyake, huku wengine wakiwa nao wako nje. Alex alifika na kutoa salamu kisha akafungua mlango wa gari na kutaka Crispin amuingize mwanae Maxi ndani ya gari lake. Waliagana na Crispin aliondoka na mwanae. Wakati huo ndani alionekana Greyana akiwa anagonga mlango kwa nguvu na kuhitaji aweze kufunguliwa. Maxi alifikishwa hospitalini na hiyo ilikuwa ni hospitali nyingine ambayo sasa alikuwepo Dr. Robert kama in charge wa kumtibu Maxi. "Hongera, umepambana sana Crispin." "Tuseme ni Mungu tu kwa sababu mpaka sasa hela kila nikiipata inatumika, yani haijaweza hata kujaa." "Sawa, operation itafanyika baada ya masaa 3. Kuanzia sasa hivi, hivyo hebu kuwa na amani tu." "Ndio Dr. Robert, nashukuru sana." "Sawa," alijibu Robert na kumwambia Maxi, "Utakuwa salama tu, muda sio mwingi." Crispin alimtazama mwanae na kutabasamu kisha akatoa gazeti moja iliyokuwa na aina nyingi za iPad na kumuuliza, "Uchague hapa, nikununulie ipi soja? Kama nitakaigusa utaipenda basi upepese macho yako. Haya, tunaanza. Hii." Alitikisa kichwa ishara ya hapana. Hii. Hapo hapo simu yake iliita na aliipokea. "Halo, kaka." Ilisikika sauti ya Esther akiweza kuitikia kwenye simu na Crispin alitabasamu na kumwambia mwanae, "Nakuja," kisha akatoka zake nje. "Nini unataka kutoka kwangu tena?" "Unajua Alex amekuleta hapo ila sio mwenye pesa. Kumbuka pesa zote zipo kwangu. Hivyo kama unahitaji mwanao aweze kufanyia operation ndani ya hayo masaa 3, nina sharti moja tu juu yako. Sifanyagi biashara na vichaa." Alikata simu Crispin na kumfyonza tu. Wakati huo Robert alirudi ndani na madokta kadhaa kisha akamwambia Crispin, "Tunampeleka chumba cha X-ray kwanza. Vipi, ungetaka kwenda naye?" "Ndio," alijibu Crispin, lakini aliuliza hapo hapo, "Pesa zimeshalipwa?" "Hapana, zitaingia muda wote ule. Wewe tufanye kwanza operation." Alimvuta Maxi na alipofika chumba cha X-ray alistopishwa. "Hatujaruhusiwa kufanya chochote hadi sasa. Pia pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya matibabu zimeshatolewa zote." "Nini?" aliuliza Crispin na Dr. Robert aligeuka na kumtizama. "Hauna kama milioni 30 hapo ya kuanzia matibabu? Na kama milioni 45 na milioni 25 alafu milioni 8 tena. Jumla milioni 48, si ndio? Basi kwa kwenye akaunti yake ili tuanze operation ya ini kwanza mpaka jioni utakuwa umeshapata na kumalizia ili tuweze kufanya ya moyo." "Sawa," alijibu Crispin na kuingia kwenye simu yake kisha akaingia kwenye sim banking Lakini alikuwa akitikisika tu mikono yake. Robert alichukua simu na kumwambia, utanitajia vitu ambavyo nitakuwa nakuuliza. Sawa, aliitikia Crispin, na alipomaliza kutoa pesa Robert alimkabidhi simu yake. Mimi nafikiri ukatafuta pesa nyingine ambazo zimebakia, na tena ufanye haraka sana. Uzipate leo leo, kwani nimempa daktari mmoja hivi kutoka Uturuki na baada ya masaa mawili atakuwa ameshawasili hapa nchini. Sawa, alijibu Crispin na kumwambia mwanae, babako anaenda kujazia pesa na kuja muda sio mwingi. Sawa mwanangu. Maxi alitikisa kichwa ishara ya ndio, na Crispin alimpiga busu kisha akatoka nje na kuanza kuitafuta namba ya Alexi ambayo ilikuwa imempigia. Halo, nilijua tu kwamba utanitafuta. Una masaa 2 na dakika 30. Aidha uokoe maisha ya mwanao kwa kulala na mimi au mwanao afariki na ukabaki na mwili wako. Alikata simu Esther na Crispin aliishiwa nguvu, na hapo ndipo alipogundua ya kuwa yote yaliyotokea kwao na mikwamisho yote chanzo ni Esther. Alimpigia simu na kumwambia nahitaji tuonane. Niko nyuma yako, alisema Esther na kutoka ndani ya gari moja miongoni mwa zile za Crispin alizokuwa ameziuza. Alitabasamu na Crispin alimfuata kwa jazba na kumpiga kibao. We ni kichaa, tena ni chizi mwenda wazimu wewe. Mbwa mbwa mkubwa mshenzi mtoto wewe. Unaweza kucheza maisha mtoto wangu wewe? Esther alicheka na kumwambia, nafikiri nitaenjoy sana leo. Na hapo napo aliingia G akiwa na haraka na alimuuliza, kwa nini umenifungia ndani? Na mtoto wangu yuko wapi? Crispin alimshika Giuliana mkono na kuondoka naye, na wakati huo nao G alimuona Esther aliyekuwa yuko chini. Umempiga yule mbwe? Niache kwanza, nina hasira naye, siwezi kumwacha hai mimi. G aliita Crispin na kusema, tunahitaji hela zaidi. Za nini tena? Unajua kwamba nilishasahau kama bro alinipa milioni 25. Yeye pamoja na Keisha, halafu baba na bibi nao walinipa kama milioni 8. Nikachanganya na hiyo ya jana milioni 45, ikawa imefika milioni 78. Hivyo bado imepelea milioni 22. Na daktari akasema kwamba nifanye haraka nipate hizo pesa leo, kwani kuna daktari mmoja hivi kutoka Uturuki atakuja kwa ajili ya operesheni. Hivyo wameanza kumfanyia vipimo. Na Dr. Robert akasema kwamba ataanza na upandikizaji wa ini kwanza, akimaliza tuwe tumeshapata hizo pesa ndani ya masaa 2 na dakika 30. Tutafanyia operation sasa ya upande wa moyo. Kwa hiyo huyo Alex hajaelewa chochote? Hamna, alijibu Crispin, na G alitoa pochi yake na kumpatia pesa milioni 2 hizo hapo, bado milioni 20. Peleka kwanza alafu uje. Crispin alichukua zile pesa na aliporudi hakumkuta G. Alitoka mpaka nje ya hospitali na alikuta vurugu kubwa sana. G aliita baada ya kumwona akiwa anampiga Esther aliyekuwa amechafuka kwa damu sana. Acha! Crispin alienda kumtoa na Esther alimwambia, ibaki sali moja sasa, na huyo dokta nitamrudisha kabla hata hajatoka kwenye ndege, sawa? Alipanda zake gari na kuondoka zake. Crispin alimwachia G na kumwambia, ndio maana nilikufungia nyumbani, yaani sababu unasababisha matatizo na sio kusaidia. G alimtazama na kumwambia, subiri hapo uone kama sijapata milioni 20. Unanidharau mimi, si ndio? Unanidharau sana wewe. Hebu simama hapo, alisema Crispin na kumshika mkono. Sitaki matatizo zaidi. Kana utulie hapa hapo hospitali na usiende mahali, sawa? Sasa nije alafu nikukose uone. Crispin, naweza kusaidia? Sitaki. Nimesema kana utulie. Sitaki msaada wako. Maana kwanza sikuamini wewe. Crispin aliita taxi na alipojipapasa hakuwa na pesa, aligeuka na kumtizama G. Alafu nasema kama sina msaada, si ndio? Alitoa 30,000 na kumkabidhi Crispin aliyetabasamu na kumwambia, asante, nitawahi kurudi. Hebu kuwa makini na mtoto, sawa eh? Haya, na wewe kuwa makini huko, na kama utakosa unijulishe mapema. Sasa hivi nitafanya vitu kwa umakini zaidi na kwa ufasaha. Sawa, alijibu Crispin na kuondoka, na alionekana chumbani kwake akikusanya vitu vyake na nguo zake za samani, huku akibeba saa na cheni zake za silver. Imekuwaje? Bado milioni 20. Tena? Aliuliza Ervin na kuongezea, hizo nguo napeleka wapi? Kuuza, alijibu Chris na kufunga begi. We ni kichaa kweli yani. Subiri basi nikakusanya baadhi tuone. Sawa, alijibu Crispin, na Eri alielekea chumbani kwake. Naye alianza kukusanya vitu vyake. Vipi, tunahama tena? Hapana, hospitali bado kama milioni 20 hivi. Hivyo tunaenda kuuza baadhi ya vitu tena. Sawa, alijibu Keisha na kuinuka ukisema, mimi sina vitu vingi kivile. Alifungua pochi yake na kutoa mkufu wake mmoja wa thamani sana. Ilinwaga milioni 1,500,000. At least kwamba hata kama mkipa milioni 1, maana sijauvaa mara kwa mara. Eli alitabasamu na kumbusu kwenye paji lake la uso mkewe. Baadaye walitoka kwenye mall na walikuwa na milioni 4 tu. Yaani mtu ukiwa na shida, mtu ananunua kiasi chochote kile anachokitaka. Yaani nguo zaidi ya milioni 10. Na mamikufu yote yale, alafu anatoa milioni 4. Alilalama Ervin.
Nitafanyaje sasa kaka? Na nina shida mimi. Aliingia benki na kutuma pesa zile kwenye akaunti na kusema, limebaki lisali moja tu na bado kama milioni 16 hivi. Simu ya Crispin iliita na alikuwa ni Robert. Crispin, naam. Nimeibaiba fedha hapa na nimepata kama milioni 3 hivi. Na nimeshatumia kwenye akaunti ya Max sababu ndo niliyokuwa nayo. Asante sana, alijibu Crispin akiwa na furaha na kusema, nimepata milioni 3, kwa hiyo zimebaki 13. Sasa tunauza nini tena? Aliuliza Eric, na Crispin alicheka kisha akajibu, labda sisi wenyewe kwa sababu hakuna kingine tena. Ervin naye alicheka na Robert alipiga simu tena. Chris, naam. Robert hapa, nimeongea naye, anasema kwamba yupo na Maxi anamfanyia uchunguzi. Sasa kuna kitu kimoja naambiwa kwamba wewe muombe Robert kwamba akusaidie kufanya operation ya Max. Na hata kama pesa haijajaa basi tutajazia, basi ndio tuweze kumtoa Max hospitali. Siwezi hata kuanza kumuomba kwa sababu yeye ndo amenisaidia mpaka Max akaanza kufanyia hivyo vipimo. Naogopa sasa, hata naogopa kuomba tena ndugu yangu. Hapa bado kama milioni 13 tu na sijui kwamba nazitolea wapi kabla risali moja kuisha. Sasa tunafanyaje? Aliuliza Robert na kusema, anyway, hebu endelea kutafuta na mimi nitafute huku tena. Tuone kama kwa hili lisamba limebaki tuweze kujazia hizo pesa. Sawa, nashukuru pia. Robert alikata simu na Eri alimwambia, nimefikiria jambo. Tukabebe baadhi ya vitu vya ndani na hatuwezi kukosa milioni 2. Kama watabana sana basi hata milioni 1. Eli, tuuze tena vitu vya ndani? Ah, hiyo ni ngumu. Sasa naweza kwenda kubeba masofa na mativi ya baba mkwe? Ah, mimi siwezi bwana. Simu ya Crispin iliita na alikuwa ni bibi. Njoo chukue pesa embo. Sawa bibi. Alikata simu na kusema, bibi kanita nikachukue pesa. Twende. Waliongozana wote wawili na kurudi nyumbani ambako walikuta nyumba ikiwa tupu kabisa na watu wakiwa wamekaa chini. Nini kimetokea? Aliuliza Crispin na babake Ji alijibu, tumeuza kila kitu. Hatuwezi lalia mavitanda hapa makubwa makubwa na mjukuu wangu akafe kule hospitalini. Je, ameniambia kila kitu. Hebu shika milioni 6 hizi, ongezea huko. Sasa mmeuza kila kitu. Baba hali yako ni mbaya. Utalala kwenye tiles? Aliuliza Crispin na Eri haki aliuliza, hivi tiles hazifai kung'oa tukaziuza? Hebu ulizia kama zinafaa. Crispin alimtizama tu na hata Keisha alikuwa amesimama huku mabega yake yako pembeni. Uko salama? Hatuwezi kuwa salama kama Max bado yuko hospitali. Mimi hata kama ni kutoa nguo nilizozivaa kwa ajili ya Max, nitafanya hivyo. Cha kwanza mtoto awe salama, mali tutazitafuta tu tena. I'm sorry, alisema tu Crispin machozi yakiwa yanamtoka na kutoka zake nje, huku Ervin akitabasamu kwa kumtizama mkewe na kuondoka naye nje. Zimebaki milioni 5 sasa, alisema G akiwa na tabasamu, na hapo hapo simu yake iliita. Mwambie mumeo kwamba zimebaki dakika 20 tu, au afanye nilichomwambia au mumpoteze Max. Alikata simu na Dr. Robert alitoka na kusema, kuna kitu ambacho hakiko sawa kwa Max na bado sijakielewa. Atahitaji pesa zaidi au? Aliuliza G na aliingia Dr. yule wa Kiuturuki. Dr. Williams, this way. Akimaanisha Dr. William njia hii. Where is the money? Pesa ziko wapi? It has remained only little money and he will bring it, I'm sure for that. Akimaanisha zibakie pesa kidogo tu na atazileta, na imani na hilo. I'm not doing a volunteer works. Akimaanisha sifanyi kazi za kujitolea. No thank you. Akimaanisha hapana asante. Alijibu Dr. William akigeuka na kutaka kuondoka. G alimshika mkono na kuanza kumwomba. My husband will come with those money, please help my son first. Akimaanisha mume wangu atakuja na hizo pesa, tafadhali msaidie mwanangu kwanza. Tell your husband to do what he has been told to do. That is the easy way to get the money. Akimaanisha mwambie mume wako afanye kile ambacho ameambiwa afanye. Hivyo ndo njia rahisi ya kupata pesa. Kwa hiyo ni Esther, si ndio? Sawa, haina shida. Aliinua simu yake na Crispin alikuwa ameshafika hospitalini hapo. Fanya kile ambacho Esther amekutaka umfanyie. Na dokta anaondoka na hali ya Max sio njema kabisa. Nini? Aliuliza Crispin akimshangaa mkewe, na G alirudia kauli yake bila kujua ya kuwa alikuwa akimwagiza mumewe akafanye nini. Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Ndiyo, najisikia vizuri tu. Mimi siwezi kumwacha mwanangu akafa kwa ajili ya ubishi wako. Nenda kafanye, kwani si ni mara moja tu. G aliamini ya kuwa Esther anataka Crispin aweze kumpigia magoti tu. G aliita Crispin akiwa haamini maneno ya mkewe. Mimi tayari ni mgumba na sina uwezo wa kuzaa eti, ila wewe una uwezo wa kupata hata watoto 100. Tafadhali saidia tu maisha ya mtoto wangu Crispin. G, hapana. Nimesema nenda. Simu iliita na Esther alisema, dakika moja, mlango uko wazi. Zikiisha tu mnafunga na kuondoka.
Simu iliita na Esther alisema, dakika moja, mlango uko wazi. Zikiisha tu nafunga na kuondoka na daktari pamoja na pesa zangu zote. Crispin, unielewi? G alianza kumkokota Crispin akimtoa nje ya hospitali na kumwambia daktari, nampeleka, we baki hapo hapo. Crispin alikokotwa na mkewe hadi kwenye gari la Esther. Nipe hela kwanza, alisema G, na Esther alitoa fuko la pesa na kumtupia chini. G aliinama na kufungua kisha alihakikisha kwamba sio pesa feki. Crispin, mara moja tu na wala usifanye tena. Kwa hiyo unaniuza mimi, si ndio? Aliuliza Crispin machozi yakiwa yanamtoka na kusema, Je, yani kupambana kote bado unaona kwamba sina thamani na unaniuza mimi kwa ajili ya hizo milioni kadhaa zilizobakia ambazo na uwezo wa kuzitafuta? Crispin, mtu anahitaji kufanyia operation na kama huwezi kufanya hivyo kwa ajili yangu basi fanya kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo unaniuza mimi, si ndio? Aliuliza tena Crispin na Esther alisema, nitapiga simu daktari kutoka nje sasa hivi kwa sababu naona mnanichelewesha mimi hapa. Crispin, samahani lakini nafanya hivi kwa ajili ya Max tu. Sawa, asante, nashukuru, alisema Crispin na kupanda ndani ya gari kisha akaubamiza mlango kwa nguvu. Swali ni je, nini kiliendelea? Je, ni kweli Esther alifanikiwa kulala na Crispin baada ya kucheza huo mchezo? Au nini ilikuwa hatima ya yote? Maisha ya Max je, yaliweza kuokolewa? Basi majibu tutayapata ndani ya sehemu ijayo. Kumbuka itakuwa ni sehemu ya 7 ndani ya SmixApp. Basi simulizi inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Unangoja nini wewe? Tembelea SmixApp, kituo cha burudani, kwa kuwa simulizi zote mpya huanzia huko kabla ya kupatikana sehemu yoyote ile, na baadaye pia hupatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi Maumivu.